Ama kuhusu swali la kwanza, asante kuomba ni sehemu gani ibana al-kubra au sughra. Sikubainisha ni ibana gani nilikuwa nakusudia. Mtu anataka kazani kama ni ile ibana ya Ibn Battah, lakini nilikuwa nakusudia ni ibana ya Muasir Muhammad al-Imam al-Yamani, al-ibana an kayfiyati taamul ma'a al-khilaf baina ahli sunnati wal jamaa. Yani alibainisha gisi utakavyotumika na khilafu ambayo ilipatikana baina ahli sunnati wal jamaa, al-ibana an kayfiyati taamul ma'a al-khilafi baina ahli sunnati wal jamaa. Kaandika maneno mazuri sana mengi. Kitabu hichi Sheikh wetu Al-Abbad amekisifu sana, akasema ni kizuri kwa kweli, na akamsifu sana mwandishi, akasema anamkumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba watu wa Yaman wako na hikma na imani. Na Sheikh Saleh Suhaimi akasema alianza kuandika masala ya kuwatahadharisha vijana kubidiishana ni Sheikh Abbad, kisha akataja na yeye kitabu chake, kisha akafanya kisifu hicho, akasema ndio kizuri katika vitabu vyote vimeandika katika hii point. Ninukuu kidogo yale maneno kwa nimeahidi, nimeyaona kwenye Ibana. Hichi ni kitabu muhimu kweli, tunawashauri wanafunzi wa ilmu kukisoma, hasa hasa katika huyu wakati wetu ambapo azajat alfitan, fitna zinauzi watu na kathura alqil walqal, kumekithirika maneno ya kunukuliana, kubidishana. Anasema kitabu chake alikiandika vizuri sana wallahi, kwa kweli ndio maana walikisifu mashekhe. Eti atafriq baina hali ahli sunnati fi dha'fi wal quwwa, inabidi kufarikisha hata hali ya mtu wa sunna akiwa kwenye nguvu na akiwa katika udhaifu, akiwa katika nguvu na akiwa katika udhaifu. Eti min muhimmati alalim an yufarriq baina ahwali ahli sunnati min makanin ila akhar, katika vitu vya muhimu sana inabidi ubainishe, utofautishe hizi hali, sehemu ya mtu yupo. Fayufarraq baina man kanu aqwiya wa shawkatihim dhahira wa man hum du'afa wa shawkatuhum maksura. Inabidi utofautishe watu wa sunna ambao wako sehemu ni wana nguvu na mwiba wao umekuwa mkali, na sehemu ambapo ni mudhaifu na mwiba wao umekatika. Kisha akasema Sheikh al-Islam anazungumza, qala fi naqd at-ta'sis wa huwa yatahaddath an al-ash'ira, anazungumzia kwenye kitabu chake hicho Naqd at-Ta'sis juzu ya pili karatasi ya 188 87 alipokuwa anawazungumzia maashaira, anasema wa in kana fi kalamihi min al-adillati sahiha wa muwafaqati sunna ma la yujadu fi kalami amati tawaif. Anasema ashaira katika maneno yao pako dalili sahihi na wanawafiki sunna kinyume na kundi zingine. Fa innahum aqrabu tawaif ahli al-kalam ila sunnati wal jamaa wal hadith, ni katika kundi ambazo ziko karibu sana na watu wa sunna na watu wa hadithi na watu wa jamaa, katika kundi za watu wa kutanguliza akili mbele ya dalili. Wa hum yu'adduna min ahli sunna wal jamaa inda an-nadhari ila mithli al-mu'tazila wal-rafidha wa ghayrihim. Al-ash'ira wanasabilika kama ni watu wa sunna tukiwatazama na tukawapimia kama Mu'tazila na Mashia na wengineo. Bal hum ahlu sunna wal jamaa fi albilad allati yakun ahlu bid'a fiha hum al-mu'tazila wal-rafidha wa nahwihim. Bali wao Ashaira ndio watu wa sunna hasa kwenye vijiji ambavyo Mu'tazila na Rafidha ndio wako ndanimo. Naam. Kisha akaendelea anasema kwenye al-Fatawa, kana salafu yufarriquna fi ahkamihim mura'ina bidhalika alfawariq almakaniya, walikuwa wanafarikisha masalaf baina ya sehemu. Walidha lam yakunu yaquluna bihajri man rumiya bitashayyu' fi al-Kufa au rumiya bilqawl bilqadr fi al-Basra. Na ndio maana masalaf walikuwa hawamwiti mtu ni Shia hasa akiwa anaishi Kufa, ndio kitofu cha Mashia. Mtu mwenye iko na kaushia Shia fulani katika ulama akiwa Kufa hawamwiti ni mtu wa bid'a, na mtu akiwa iko anapinga makadara akiwa Basra hawamwiti ni mubtadi, mtu wa bid'a. Lighalabati at-tashayyu' ala al-Kufa wa ghalabati al-qawl bil-qadar ala al-Basra anadhak, kwa sababu Kufa ushia ndio ulikuwa huko juu kwa juu, na Basra watu kupiga makadara ndio walikuwa juu kwa juu.
Ni kama hivi sasa leo nimewahi kutoa mfano wakati nilikuwa nazungumzia masala makadara, nikasema tazameni nyumbani inavyodhihirika, watu wa nyumbani walifundishwa makadara njia ya kimu'tazila, kwa sababu Waislamu wote, siku nilikuwa nasema masala makadara, Waislamu karibu wote nyumbani walinipinga. Nilipokuwa nyumbani walinipinga wote. Nilipokuwa hapa kwenye darasa zangu waliendelea wanapinga, lakini wengine alhamdulillah wengi washabadilika, lakini mpaka leo pangali wadogo wangaliki sintofahamu. Kisha nikasema inavyodhihirika, wallahu aalam, inaweza kuwa mashika wa nyumbani watakuwa walikuwa wanafundisha watu makadara hivyo, ndio kisi nikasema hivyo inavyodhihirika, wa ila haiwezekani jamii yote ya nyumbani ambayo tunajua ni watu wa sunna wapinge makadara kwa shakli ya Mu'tazila ambayo niko naona. Wewe muulize tu mtu wa nyumbani, mtu wa nyumbani, ya mtu akiingia motoni Allah ndo alimpangia, atakukatalia. Atakukatalia. Imam Maamuma. Inaonekana kwamba ndivyo kisi walifundishwa hiyo, na inaomba na mashehe zetu tena waulizwe. Sawa. Hatuwezi tukawaita kama ni watu wa bid'a kwa sababu wanapinga makadara. Mimi bali siku nimeanza masala makadara nyumbani hapo kwenye Zoom, kuna baadhi ya watu wa karibu kabisa nilikuwa nasikia ujumbe wanafikia, wanapinga, wanasema hapo sasa ndo hukubaliki, unaleta mambo mapya katika dini. Allah anampangia mtu moto na mwingine, sikumpendelea. Wamenipinga baadhi ya watu wa karibu, habari zimenifikia licha ya watu wa mbali. Kwa hiyo hatutawaita wale watu wa nyumbani watu wa bid'a, au mashehe zetu ambao walifundisha hivyo, hatutawaita watu wa bid'a, hatuwezi kuwaita abadan. Mimi nakumbuka kuna kauli ambazo nimesikia kama mashehe zangu wanafundisha masala makadara kinyume kabisa, lakini sitaki kuwasema majina, sitaki kusema kauli hizo kwa sababu najua ni jambo limezagaa kwa nyumbani, hivi ndio limeanza nadhani kupunguka. Kwa hatuwezi kuwaita ni watu wa bid'a, kwani kwa sababu aslan hawajui hiyo kauli ya Ahlus Sunna wal Jamaa, hawajui. Na hata ukiwaambia kusema kuelewe, wana mbona washehe zetu wengine hawajasema, mbona hawajasema? Yaani inaomba, bali kuna mashekhe wengine wakisikia wanashtuka, hapana, sio kweli. Nini? Kwa sababu hajafanya ule utafiti. Hapo pote hatuwezi kumuita mtu na bid'a, kwani hajafanya utafiti. Lakini akikaa chini akifanya utafiti anaweza akagundua hilo. Kwa hiyo Sheikh al-Islam akaendelea anasema wakadhalika tanjim fi Khurasan, mambo ya kutumia nyota, ili limeshangazaga. Mambo ya kutumia nyota ni ufumu, Sheikh. Kuna watu nyumbani maduati tasema ule mfumo haijuzu kwenda kusikia mawaidha yake. Sikia kisi Sheikh anakwambia Khurasan kuna mambo ya kutumia nyota ni ufumu. Usimwite mtu akule kama ni mfumo ushirikina. Wasuila Ahmad an izhari al-adawa liman yaqul al-Quran makhluq faqala ahlu Khurasan la yaqumuna bihim. Wakamuuliza Imamu Ahmad kuhusu mtu anasema Qur'ani ni kiumbe, akasema watu wa Khurasan msiwabidiishi, hawana nguvu. Wanaweza kusema kwa kuogopa. Ibn Khuzaimah amesikia amesema mtu akisema Qur'ani ni kiumbe mubtadi', lakini Imamu Ahmad anasema watu wa Khurasani hapana. Kisha Ibn Taymiyyah akaendelea na nukuu maneno, falwajibu ala almuslim idha sara fi madinati min madain almuslimin an yusalli ma'ahum aljum'a waljamaa wa yuwali almu'minina wa la yu'adihim. Ni wajibu kwa Muislamu ukifika kwenye kijiji katika vijiji vya Uislamu, sali pamoja nao Ijumaa na jamaa, na wapende waaminifu, usiwafanyie uadui. Anaashiria kwamba ukifika fasi ambapo bid'a imekomaa, mathalan mimi siku nifika Tanzania, nimekuja kukutana na misikiti yote ya pale karibu yangu, kile kipindi kwa Tanzania misikiti yote karibu yangu, kwani kama mwaka ngapi pale, 2004 au 2005, misikiti yote karibu yangu ni misikiti ya wasufi. Utasikia wanaomba kunuti kwenye swala alfajiri. Naam, ni kauli ya Imamu Shafi'i. Utasikia wanaweka nia kwenye swala. Naam, watu wamemnukuu Imamu Shafi'i vibaya katika ulama. Utasikia baada ya swala wanaomba swala dua ya jamaa. Hii ndio bid'a, sijui mwenye alisema hii bid'a. Wako na mambo mengine ya kifumu ya kuitakidi, kuomba makaburi, mambo ya kisufi wanayo katika hiyo misikiti. Wengine wanadili na majini, mambo ya shiriki, sawa, lakini hautawahama moja kwa moja. Nikawa nasalia ile misikiti, nilikuwa nasalia ile misikiti ya alfajiri, wanaomba kunuti na mimi naitika amin, chama cha Imamu Ahmad. Walipomuuliza hivi tusali nyuma ya mtu mwenye anaomba kunuti baada ya alfajiri, akasema nani ataacha kusali nyuma ya Imamu Shafi? Kwa hiyo inabidi utizame na sehemu. Wa in raa ba'dahum dallan au ghawiyan wa amkana an yahdiyahu wa yarshudahu Faala dhalika wa illa fala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ukimwona mtu mwenye alipotea katika wao ukajitahidi kumuongoza ukamlingania, alhamdulillah, wa illa Allah akalifishi nafsi isipokuwa iwezavyo, maana yake utahama hii misikiti. Mimi nikawa nakutana na baadhi yao na walingania, ingawa kile kipindi nilikuwa sijakuwa nafasi ya kutoa hoja, lakini ikawa nafikisha, lakini wakawa ni wabishi. Kisha Muhammad al-Imam akamalizia akasema, hadha tafriqu nastafidu minhu fil ahkam bihaythu la naj'al hukmana ala sunni almustad'af ka hukmina ala alqawi. Hii tunafaidika kwamba sunna, mwana sunna ambaye ni mdhaifu tusimfanye kama mwana sunna ambaye ni mwenye nguvu, wala nataamal ma'a dhaifu kataamulina ma'a almutamakkin, tusitumiki na dhaifu kama kisi tunatumika na mwenye yuko na uwezo. Yes.